Shambulio kwa kina mama na jamaa anayedaiwa kuwadunga kwa visu usoni. Mwanaume huyo anasemekana kuwajeruhi wanawake baada ya kuwalemaza kwa kuwagonga kichwani kwa mawe. Wakazi sasa wakitaka polisi kuchukua hatua za dharura kudumisha usalama wao. Mwandishi wa habari kutoka mji huu wa Naivasha, Willy Dennis Njiru, na taarifa hii kwa kina.
Huu ni mtaa wa Kayole mjini Naivasha ambao wakazi wake kwa siku kadhaa sasa wanaishi kwa hofu kufuatia madai ya mashambulio kutoka kwa jamaa anayewavamia na kuwajeruhi kina mama nyakati za jioni.
Panda pale kulikuwa kitu saa 3 hivi kielekea saa 4. Nikipanda nikaona pikipiki ikiwa nyuma yangu ikitokezea kwa ile ghorofa iko pande ile nyingine. Sasa mimi ikanifikia ikanigonga. Mimi nilijikuta nikiwa chini.
Tulipatana na yeye, alikuwa ameacha barabara kwa kando, alinigonga tu nikaanguka, so sikujua chenye alinigonga nayo tena akaenda.
Waathiriwa wakielezea kuwa jamaa huyo hatambuliki kwani anavalia barakoa na anafanya mashambulizi hayo gizani na kuondoka upesi kwa kutumia pikipiki.
Ilikuwa kitu saa 1. Nilibidi nichemshe maji, niweke sukari, nikoroge ndio watoto wakunywe. Juu singetoka usiku kwenda kwa duka. Juu huyo mtu ana target wa mama, wasichana na watoto wa shule.
Hizo cases zinatokea around saa 1 mpaka saa 4. Ukihesabu zile cases zote tumesikia zimefika 12 cases.
Hata hivyo, OCPD wa Naivasha Stephen Kirui ameelezea hamna ripoti ya visa hivi kwenye asasi husika, japo kuwepo kwa madai haya.
There are some rumors going round that some people have been attacked around Kayole area, especially women and children. But so far we've not received any information. No one has reported that incident to us. But we are urging those people to come forward and report to us so that we do an investigation very fast so that we can apprehend the culprit. But for now, we have not received any information pertaining the attack.
Aidha, wakazi wanaomba serikali kuchukua hatua za kumsaka anayedaiwa kutekeleza uhalifu huo, kwani amedunisha usalama eneo hilo pakubwa.
Na asubuhi wamama hawezi enda shughuli zao mapema. Ukipeleka mtoto asubuhi shuleni uko na uoga, unaogopa.
Akikosea kwa jicho anaduga hapa side. Sasa tulikuwa tunataka security. Tupewe security enough juu kuna watoto ambao wanaenda asubuhi mapema shule.
I want to advise them to come forward. We will ascertain the attack and then we will send them to the hospital for further treatment, and we'll issue them with V3 for further prosecution if any culprit will be found guilty of the offense.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Naam, asante sana Njiru. Tukisonga mbele mtazamaji.